VETA yetu ni mpya. Nataka niwahakikishie chuo hiki kinakwenda kuwa sawa na vyuo vingine nchini. Kama ambavyo ameeleza mkurugenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maono yake na hasa katika kukabiliana na changamoto za ajira nchini, moja kati ya jambo ambalo ametuelekeza ni kuhakikisha tunaweka mikakati wa kujenga na kuimarisha vyuo vya ufundi ili Watanzania waende kupata ujuzi mbalimbali kwenye vyuo hivyo na warudi wajiajiri, waweze kuajiriwa, lakini pia kuhakikisha kuwa Watanzania wanaweza kujishughulisha kwenye ufundi mbalimbali. Hapa VETA na vyuo vya VETA wanatoa mafunzo ya ufundi magari, umeme, kompyuta, ushonaji, ujenzi, ususi, upishi na utoaji huduma. Haya ni maeneo ambayo tumegundua tukiendelea kuyasimamia yatapunguza makali na changamoto ya ajira nchini. Na kwa kufanya hilo, Mheshimiwa Mbunge Mwijage aliona pia jambo hili ni muhimu, na chuo kikijengwa kwenye jimbo hili, kwenye wilaya hii, itasaidia vijana wa wilaya hii kupata mafunzo kwa karibu. Mkurugenzi amesema tumeanza na programu ya kujenga vyuo 29. Vimekamilika, viko kwenye hatua mbalimbali, vingine vimeshaanza. Kwenye ngazi ya mikoa tumeshakamilisha kujenga VETA mikoa yote nchini, bado mikoa miwili tu. Na hapa Kagera tuna VETA kubwa sana pale mjini, na ilizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa mbio za Mwenge hapa mwaka huu. Na kwa hiyo mkoa wa Kagera tuna VETA kimkoa, lakini pia kila wilaya VETA zinajengwa, na mkurugenzi ameeleza tunajenga Ngara, Kyerwa, Karagwe, Misenyi nilikuwa kule jana na kazi hiyo inaendelea, na hapa Muleba, na ndio kwa sababu leo asubuhi nimekuja hapa. Dr. Samia oye! Wazee wote na wananchi wote na vijana, hapa ndio mahali tutapata ujuzi, ujuzi utakaotuongoza kwenda kufanya kazi za kiujuzi ambazo zitatuingizia mapato binafsi. Na tukishapata mapato binafsi, tunaongeza pato la wilaya yetu na mkoa kwa ujumla na hatimaye taifa. Kwa udogo wa chuo tumeanza na vijana wetu hawa. Na nataka niwaambie vijana, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuleta fedha kumuunga mkono mbunge wenu ili nyie mpate nafasi ya kujifunza ufundi kwenye maeneo mnayotamani. Na chuo hiki kinaweza kuchukua vijana wa ngazi zote. Umemaliza darasa 7, kidato cha 4, cha 6, hata chuo kikuu. Hapa ni ufundi na ujuzi. Ujuzi ni yeyote yule. Unaweza kumaliza chuo kikuu lakini huwezi kuchoma nondo. Unaweza kumaliza chuo kikuu huwezi kushona. Unaweza kumaliza chuo kikuu huwezi kujenga, lakini ukiwa hapa kwa taaluma yako yoyote ile unaweza kujenga, unaweza kusuka, unaweza pia kuchoma nondo, unaweza kompyuta na taaluma nyingine zote. Na ukimaliza unaenda kuajiriwa. Hii ndio ajira ya uhakika. Wazazi wa eneo hili, wa wilaya hii, hakikisheni vijana wenu baada ya kukamilika ujenzi wa majengo yanayojengwa, na kwa kuwa mkurugenzi mkuu amesema anapanua wigo mpaka chuo chetu kuchukua wanafunzi mpaka 200, tuna nafasi nzuri sasa kuleta vijana kujua kupata ujuzi hapa.
Miradi iko mingi na nimepita kwenye barabara yetu ya lami. Hongera sana, hongera sana. Tunachokifanya sasa wananchi, katika kipindi cha miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maombi yenu yaliyopitia kwa wabunge na Mheshimiwa Rais Dr. Samia kukubali na kuridhia kuleta fedha, tumeendelea kujenga maeneo yale muhimu ambayo mbunge aliorodhesha na kuomba serikali itekeleze.
Tunatambua tuna maeneo ya elimu, maeneo ya afya, lakini miradi ya maji, tunaimarisha kilimo, tunajenga barabara, tunapeleka umeme mpaka vitongojini na kuimarisha huduma mbalimbali. Wilaya hii ya Muleba yenye wabunge wawili, lakini na wilaya nyingine za jirani, namuona Mheshimiwa Rweikiza tulikuwa naye hapa jirani. Fedha nyingi sana tumeileta, na fedha hizi tulishasema zinazotoka kule serikali kuu kwa maelekezo ya rais wetu kwenda kwenye wilaya, kwenda kwa wananchi. Watumishi wetu wa halmashauri msiziguse, badala yake pelekeni kwa wananchi wenyewe. Pale ambako fedha hii inaletwa halafu haitumiki vizuri, haijengi jengo lenye thamani, serikali yetu haina mzaha na mtu wa namna hiyo. Nataka niwaambie, serikali yetu bado iko imara kwenye usimamizi wa kila kitu. Rais wetu bado yuko imara katika kuelekeza na kutoa miongozo kwa wasaidizi ambao tunamsaidia kwa karibu ili kuwafikia wananchi mahali mlipo.
Machumu, iko changamoto bado tunayo. Taarifa nilizonazo hapa, wanafunzi wengi wa kike sekondari ndoto zao zinafifishwa, na tunaofanya hilo ni sisi. Tuko hapa na waona. Sasa nataka niwaambie, achana kabisa na matamanio ya kutaka kuharibu mwenendo wa mtoto wa kike. Mwache asome. Tunahitaji viongozi zaidi wa kiume na wa kike. Na kwenye eneo hili rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza kwa kumlinda mtoto wa kike. Hii haimaanishi kwamba hamlindi mtoto wa kiume, lakini ni kwa sababu mtoto wa kike ana shughuli nyingi, anaenda shule, anarudi nyumbani, lazima amsaidie mama kutwanga, kupika na mambo mengine, ana majukumu mengi. Kwa hiyo rais wetu alichofanya ni kutoa fedha zaidi kwenye halmashauri zetu kujenge mabweni kwenye shule zetu. Agizo kwa halmashauri, tengeni mapato ya ndani kuongeza ujenzi wa mabweni kwenye shule za sekondari ili watoto walale huko huko. Na kwa Muleba mna uwezo mkubwa, kwa sababu wilaya hii ndio inaongoza kwa mapato zaidi ya bilioni 7 kwa mwaka, bilioni 3.5 kwa miezi 6, bilioni 1.775 kwa miezi mitatu. Mna uwezo wa kujenga mabweni ya milioni mia mia mengi tu. Fanyeni hivyo Muleba. Tunahitaji fedha zaidi ili tujenge mabweni, na huu ndio msisitizo wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Anataka watoto wa kike wafike mahali wasome wakiwa bweni, anakula, anasoma, anacheza, anapata mapumziko makubwa. Hayo ndio malengo ya rais wetu. Lakini mbili, kuna sheria moja ngumu sana. Vijana mpo? Vijana mpo? Kuna sheria ngumu sana. Kabla hujaamua kufifisha ndoto za mtoto wa kike, jiulize una miaka mingapi? Jua kwanza una miaka mingapi, alafu uongeze miaka hii mara 6. Uongeze miaka hii mara ngapi? Jumlisha na umri wako, utarudi hapo umezeeka, hatutakujua na utakuwa huna kazi kwenye nchi hii, maana utakuwa umeshakuwa mzee.
Usisahau kusubscribe YouTube channel za Fresh TV Online.